Nilikuwa nimeongea mpaka na Betty Bayo kwa simu. Kaambia hiyo ndoa yako haitakupeleka mahali. Hakunisikia.
We? Ama Kanyari anajua kifo ya Betty Bayo? Ama anajua ni nini iliua Betty Bayo? Kwa nini kila saa ako, oh Betty Bayo, sijui Betty Bayo? Ish! Bana!
Nilimwambia si alikuwa rafiki yangu. Akuwa tuko tumekosana. Si alikuwa ananitegemea kwa sababu ya bills, ya kulipa bills. So lazima angenipigia. Mimi nilikuwa wa bills.
Kwa hivyo kila mtu alikuwa kwa laini yake Kanyari. We!
Kila mtu alikuwa na ofisi yake. Mimi ofisi yangu ilikuwa ya kulipa bills. Na akaniambia si hata kufa, mimi ndio nitakufa. Sasa nani amekufa?
We? Hiyo ni maneno gani yake woye? Mbele ya kanisa, mbele ya congregation au wote. Eish, Kanyari yake hana huruma na hao watoto.
Kwa sababu Mungu anaongeaga na wewe na sign. Shida ikija kutokea Mungu anakuoneshaga. Hata mwanaume akiwa mbaya Mungu anakuoneshaga this is not your husband, lakini bado unaendelea kung'ang'ana na roho yako, lakini Mungu huongea. Hata kabla hujaenda kwa nabii akuonee, unaonaga this is not the right way. Wangapi wanasema ni ukweli pastor? Wangapi wameinenewa kitu lakini wakapuuza na wakuta ni
Lakini hii kanisa bana. Hii kanisa hata sijui kama Biblia wanasomanga.
ukweli? Unaambia huyu mwanaume akupendi, lakini wewe unaendelea kuinsist. Huyu mwanaume atakuja kuua, bado unaendelea kuinsist, baadaye unakufa, lakini Mungu alikuwa amekuongelesha. Mungu anaongeaga na mtu
Kwa hivyo unamaanisha ni Tash aliua Betty Bayo ama unamaanisha aje hapo?
hata bila nabii. Hata mimi nikitaka kujua kama kiti ya Kasarani nitapita ama nitaanguka, nitajua kabla hata hiyo siku ya 2027 haijafika. Maana Mungu huongea na mtu. Na neno na nabii, mimi nilikuwa nimeongea mpaka na Betty Bayo kwa simu. Kaambia hiyo ndoa yako haitakupeleka mahali. Hakunisikia. Nilimwambia si alikuwa rafiki yangu. Akuwa tuko tumekosana. Si alikuwa ananitegemea kwa sababu ya bills, ya kulipa bills. So lazima angenipigia. Mimi nilikuwa wa bills. Kila mtu alikuwa na ofisi yake. Mimi ofisi yangu ilikuwa ya kulipa bills. Na akaniambia si hata kufa, mimi ndio nitakufa. Sasa nani amekufa?
Well, so guys, allow me to read some comments for you tuone Wakenya vile wanareactia hii. Okay, it's me anasema, Kanyari, after you have spoken this, which reaction do you expect from the kids? Ama Betty Bayo aliambia Tash hata akikufa asipatie Kanyari watoto, ni vile Tash hataki kusema. Ati sasa nani amekufa? Kanyari is the one who knows what took Betty. Ama Betty Bayo anaweza kuwa ana hunt Kanyari na hatujui. Sababu huwezi shinda unaongelelea mama ya watoto wako vibaya even in death. Eritash played a song in the church. Lakini surely watoto huwa wanaona hizi videos jue this is heartbreaking. Tash, usiachilie hao watoto. Ingekuwa Tash angemuita Mama Sky. It's no longer funny. What if Kanyari anaongea ukweli? What if Kanyari alikuwa anatumiwa but ananyamaza tu juu maybe bado alipenda Betty na watoto wake? Awa oi, aki watoto wa Betty, Mungu waonekanie wakiona baba yao anaongelelea mama yao hivi, it hurts so much. Mbona unafanya watoto wako hivi? Why talk about the mom in the time, all the time? Kwani competition ni ya kifo? That's a point to show Betty was never letting her kids stay with this man. Mungu akusamehe haki. This is painful for Betty's family. Ndio maana Sky ampendi Kanyari. Maneno gani hizi anaongea? Kwani kila siku ni Betty Bayo? Let her rest in peace. Wa attacking a lifeless body, does it make any point? Kanyari si poa kuongelelea mkufi hivyo. Hujui watoto wako wanaona hizi vitu unaongea. Hata yeye alikuwa kwa wa bill. Sasa kinaongea aje ati nani amekufa sasa? Kwani ni game?
Kanyari alifungua church ya kupigianga wafuasi wake stori zake. Nowadays the dead no longer rest in peace. Uzuri ni eti kila mtu atakufa tu, haijalishi muda. Leo tunasoma kitabu cha Betty Bayo vs Bills. Let the lady rest in peace. Siku hizi mnasengenya hadi mwenda zake. Kanisa ya updates za familia. And that's today verse. Hiyo ndio verse ya leo. That's why Betty choose Tash, he is so mature. Sasa nani amekufa? Nani hata kufa? Sasa money can't buy life. Betty talked about the harassment him, his family and church bullied. Si uache Betty apumzike na amani yake. Do you think about how babies who feel ukiongelelea mama yao? Niliota nimeolewa na mtu kama huyu. Please Kanyari, wacha tupone. I guess there is no trending news sahi. Simuniambie kuna story ya kina Peter Jude. Simumwambie kuna story ya kina Peter Jude and Paul haijafika, sijazoea hizi story yake. Hai, eti nani amekufa? Bado mnataka Sky akuja akae na mtu anaongelelea mamake hivi? Why is he always talking about Betty and he revives the children wood every day he talks about her? Shika Biblia hata kwa siku moja, tumechoka jamani. But hata kama utapenda aje mtu anaongelelea mamako hivi hadi akiwa grave. This is not healthy for Sky. Kanyari should talk everything but not about Betty. She's no more. When will kids heal? Achana na Betty apumzike haki. Can he just let Betty rest in peace? This is so bad. Sikia huyu mubaba. Hii church the book of Betty yaki. Huyu mtu siachane na Betty sasa apumzike kwa amani surely. Sasa wacha Betty apumzike kwa amani. Seriously, oh my God, did he have to say this? Don't make fun of death. Eish, enough jamani. The church members are unpaid therapists. I wonder how will the kids heal from the loss. If this is the topic every Sunday, this is so sad. Even if he didn't care about Betty, he should care about his kids who will definitely see this in social media. This is so traumatizing for them. Alafu Sky akiona hii anasemanga aje? Kanyari, turudi kwa harusi ya jana, hiyo ndio verse ya leo. Sky watching. I feel for Sky. Kanyari jamani, unapenda ukweli? May God never allocate me with such kind of men. Unahubiri mapenzi. She was a sharp girl. Let us rest in peace. Let her rest now for the sake of the children. No wonder Sky ana address haters. Kanyari, Kanyari, si uwache tu Betty rest in peace haki. Jamani, can you preach? Ongea haraka haraka, niko na hasira. Haki sio vizuri kuongelelea kuhusu mtu mwenye alikufa. Kubomoa roho za watu wenye wako hai saa hii kaa pasta. What happened to respecting the death surely? Wa eti sasa nani amekufa? Why is he tearing down the legacy of a dead person? Death is inevitable. That's wrong. The kids can see. Wenye huwa unaoa na kutupa bado ni watoto wa watu. Kifo ni ya Mungu, hata wewe haujui kesho. Just be humble and let Mama Sky rest. Huku huwa wanasoma Bible saa ngapi? Even if you have to talk about it, consider the kids. I will never blame Sky. Imagine Sky seeing this video. Na si walikuwa pamoja hadi kifo ama? I wish angemsikia. Kanyari husoma comments zetu kweli? Mungu pea Tash pesa ama just a way to take care of those kids.
Juu sasa wakirudi huku watakuwa wanaambiwa aje trauma. But Kanyari, kuongea ukweli unakuwa sawa kweli? Juu hizi ni story gani unaongea? For the sake of your children, keep Betty Bayo out of your dramas. Huku mnahubiri kila Sunday ni Betty yake. Huku mahubiri kila Sunday ni Betty yake. Kanyari, do you expect the kids to love you back? Kama hivi ndio unaongelelea kuhusu mama yao, continue resting in peace, Betty. Si uwache apumzike tu na amani. Can you just let that beautiful soul rest in peace? At least for the sake of the children, for our children. Kwa nini hujawahi pata mtu ashakufa? Kwani The ruling on July 10th, Kanyari is for financial support, was given access, but Tash was given custody after probation officer report from the children was tabled. Ruling is online. Ama Kanyari is depressed. Please preach gospel. Hata mimi ningekuwa Sky singetaka mambo ya Kanyari walai. Ilimpeleka mahali sababu she knew her kids will be safe. Does he ever preach the gospel ama ni umbea tu? He may sound insensitive, but it's true, it's important to ask God for spirit of discernment. Kanyari ananikasirikishanga sana. Depression is real. Imagine mtu achukue watoto wako wakiwa hai, ukiwa hai. I really support Sky. Sasa kwa he is very right. Shida mnapenda kusugarcoat vitu. Woye watoto. The kids hearing this. Kanyari, surely it's no longer funny. Ati alikuwa anategemea Mungu, tupe pesa tusiwe mzigo kwa watu. Huyu mzee ananga Bible verses, ni kuhubiri tu watu. Different ya Kanyari na Samir ni location. Haki huyu mtu, Betty kila siku, si umuache apumzike kwa amani. Betty was wise lady, aliona huyu hafai kubaki na watoto. Yaani service every Sunday ni Betty ama Sky ama Tash. He expects children to love him. I feel sorry for the kids. It's unfortunate. Ulipewa watoto, so Betty alionyeshwa haufai kwake ndio akajitoa. Pastor, you talk too much. Let her rest in peace. Another Sunday, same story a year later. Kanyari, kila mtu atakufa, si uwache Betty apumzike, surely utahubiri hadi lini? Ati kupumzika ni mbinguni, ulizeni Betty Bayo. Wachana na mtoto wa wenyewe apumzike bwana. Achana na Betty to rest in peace. This is depression all the time. Kuongelelea mtu alienda haki. Oh no, may God forgive us. Mtuwekee hata moja akisoma Biblia jamani. Shuru Stuart, huyu ndio unataka apewe watoto wenyewe some friends. Surely hamna heshima mpaka kwa wafu. Mi ndio maana Mungu aliongea na yeye akaona mahali mngepelekana na yeye. Kanyari has not healed. He has not accepted that he lost his wife. He always talk of her. Kanyari must be mad. And he wants the kids to see this and be the same poor kids. Tumechoka na mambo ya Betty Bayo na watoto. We, si uwache mkufi apumzike jamani. Oh my God, huyu ndio mlikuwa mnatetea apewe watoto. Kila siku ni Betty Bayo na Tash. Lakini haka ni ka special. Kanyari, acha Betty rest in peace. Hiyo kiti usipate. Betty Bayo, Betty Bayo, Betty Bayo mwaka mzima preaching ni saa ngapi? Huyu mzee anajuanga chenye anaongea, kukufa kila mtu atakufa. Huyu ndio huwa mnatetea. Will she ever rest in peace? Kwani hii church kila Sunday mnahubiri na Betty na kifo? Alikufa bado wakiwa pamoja. Sasa nani amekufa? Jesus Christ. Wacha tu Tasha akae na watoto, this guy no. Mbona yako na yeye haikudumu? Tash, don't leave the kids. Spirit of Betty is hunting Kanyari. Wa ati sasa nani amekufa and he is mad we?
Huyu pastor anahubiringi saa ngapi? Avoid Kanyari by all means. Without mentioning Betty hauna content. Signs of having very low to no empathy. Ulikuwa unamwambia kama nani? Ama yeye ndio kikulacho ati mimi na yeye nani alikufa? Ama kana kuanga ka special juu hizi ni gani? Expensive joke. Trust me, this man knows what hate Betty. Alafu unaona wamama wakubwa wako na akili walikuwa wanajifanya marafiki wa Betty wakisema Kanyari arudishiwe watoto. Where is Shiro Stuart? Is this where you wanted Sky and Danny waishi? Watu si wajinga bana, ulimtoa kafara. Si ungemwombea ama haukupanda mbegu? Yaani the subject alipumzika but spirit yake haikuachi bado unapigana kimwili. Honestly, si unapenda ndani sana jamani? Huwa una preach how many minutes amekufa please. Aki anaisema na uchungu ati yeye alikuwa wa bills. Utapata hiyo kiti, naomba Mungu wako asiongee hiyo siku. Kanyari huwa anakumbuka amezaa na Betty. Wanifundishe kunyamaza nisikose ufalme yake. You talk bad of Betty surely because she's not here to defend herself. We still have videos where she said you didn't give her any money other than educate the children. Do you not mind about the kids? This is bad. Preach na jina ya your late ex-wife. This is so wrong. Aki surely jamani. Ai, this is not the right aki. Mungu alinde hawa watoto. Please pastor, move on, she's gone. Let her rest. Ulimpenda walai lakini usikufuru. Na akaniambia hajakufa, mi ndio nitakufa. Na akakufa. Eish Kanyari, men can embrace you. This is so disrespectful yo. Hapo kwa kuignore red flags, it's true. Sometimes we do, but they can't you let the mother of your children rest in peace. Those kinds of statement about their mother not healthy at all. How do you talk ill about the mother of your kids, was a late mother, and expect them to want you? Which anointed man of God speaks like this? You will know a man of bad by his fruits. Ati nani sasa amekufa? Hapa si ni Mungu anatuambia huyu si baba mzuri. Imagine living with someone who is this careless with words. Those kids would be traumatized. So you killed her. You sound like you are daring God. I wish we can get the other part of the story. Rest in peace, Betty. You are immortal. Safari ni ya kila mtu. Siku na saa ni Mola ajuaye. So guys, what do you think about it? Kindly let me know at the comments.